Ni matumaini yangu umzima afya, mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze gazeti la Mwananchi. Julius Matias, mmoja ya wahariri wa gazeti hili ambaye anashughulika na habari za biashara, anakujuza msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile walichokuandalia kwa leo.
Asante sana Alex Malanga na karibu ndugu mtazamaji wa MCL Digital. Habari kubwa leo katika gazeti lako la Mwananchi ni inatokana na mahojiano yaliyofanywa na gazeti hili na mke wa Mheshimiwa Tundu Lissu aliyejeruhiwa kwa risasi miezi miwili iliyopita. Mke wake ametoa ya moyoni kuhusu waliomshambulia na kumsababishia majeraha ya muda mrefu. Habari nyingine kubwa, ndugu mtazamaji, ni kutoka Zimbabwe ambako inaelezwa rais wa nchi hiyo Robert Mugabe amevuliwa wanachama na chama tawala cha nchi hiyo ZANU-PF. Lakini habari nyingine kubwa katika gazeti lako leo hii ni kukabidhiwa kwa kadi ya wanachama ya Chadema kwa mbunge wa Singida Mashariki Lazaro Nyalandu. Habari nyingine kubwa katika gazeti lako la Mwananchi ni taarifa za kusikitisha kutoka mjini Moshi ambako mwanafunzi aliyedhaniwa amepotea akiwa shuleni kumbe amefariki. Kwenye michezo, ndugu mtazamaji, Obrey Chirwa aongoza mashambuliaji Yanga ikichakaza Mbeya City.
Naam, baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tupate habari japo kwa ufupi zilizojiri katika gazeti la Thecitizen. Deogratias Kamagi, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti hili, anakupasha msomaji.
Gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumatatu limekuletea habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na namna ambavyo kodi wanayokata wafanyakazi inavyozidi kuchangia katika pato la jumla la makusanyo ya kodi kwa nchi yetu. Habari nyingine ni kuhusiana na Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe siku ya jana ameondolewa katika nafasi yake ya wenyekiti wa chama ambacho kinatawala nchini humo, ZANU-PF. Lakini pia tumekuletea habari nyingine kuhusiana na wakazi wa mkoa wa Tanga sasa wameanza kunufaika kwa kupitia mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja nchini Tanzania huko mkoani Tanga. Na katika michezo siku ya jana kuna michezo mbalimbali ilichezwa. Timu ya Dar es Salaam Young Africa ilipambana na timu ya Mbeya City kutoka mkoani Mbeya na kupata ushindi mkubwa. Lakini pia kuna matokeo mengi katika michezo mbalimbali ambayo ilichezwa siku ya jana hapa nchini na kimataifa. Sasa kupata undani wa habari hizi zote ambazo gazeti la Thecitizen lilikuletea kwa kina na kwa undani zaidi, tupatie nakala yako gazeti hili siku ya leo. Asante.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Joseph Damas, msanifu wa gazeti la Mwanaspoti, anakupasha msomaji.
Katika gazeti lako Mwanaspoti leo utakutana na kali nyingi tu za kitaifa na za kimataifa. Nadhani unafahamu kabisa kwamba jana katika uwanja wa Uhuru kikosi cha Yanga chini ya George Lwandamina kilifanya maangamizi ya kutisha kwa kuwapiga Mbeya City bao 5-0. Lakini striker wake Obrey Chirwa akipiga hat-trick yake ya kwanza tangu amesajiliwa hapa Jangwani. Lakini kikubwa ni kwamba kiungo Papi Kabamba Tshishimbi amekata striker mwingine wa maana tu ambaye alikuwa aje kusimama mbele ya safu ya ushambuliaji kwenye kikosi cha Yanga. Ni striker gani na nini ambacho kimetokea, Mwanaspoti itakupa kwa undani. Lakini ndani ya Mwanaspoti utapata kila kilichojiri ndani ya dakika 90 ndani na nje ya uwanja kwenye game kati ya Yanga na Mbeya City. Lakini huko Simba, kocha Joseph Omog ameagiza kupatiwa kipa mwingine haraka sana. Ni kwa nini na kitu gani kinatokea, Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kule Ulaya, Garry Neville, nahodha zamani wa Manchester United na kwa sasa mchambuzi wa soka, amekiangalia kikosi cha Arsene Wenger alafu akazungumza maneno machache tu. Ni maneno gani ambayo amesema, Mwanaspoti itakupa kwa undani. Lakini Jose Mourinho sasa hivi anataka kumleta Gareth Barry na Antoine Griezmann kwenye kikosi cha Old Trafford. Nini kitatokea na kiasi gani kimetengwa kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mastaa hao katika dirisha la Januari? Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kukamata nakala yako.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.